Tuzo za Trace Awards ambazo ni tuzo ambazo zitaweza kufanyika pale Zanzibar na itakuwa ni mwezi wa pili siku ya tarehe 26 mwaka huu 2025. Sasa vipengele ni vingi zaidi, lakini pia nitakutajia baadhi ya wasanii wetu ambao wanashiriki kwenye hivyo vipengele, ambapo mtu kama Diamond yuko kama na vipengele vitano hivi. Kipengele mojawapo ambacho kipo pale ni Best Live Performance Song of the Year, ambapo tunaizungumzia Komasava imeweza kuingia pale na vipengele vingine ambavyo anakuwa anahusika navyo, lakini bidada kuitwa Zuchu yuko na vipengele viwili ambavyo atakuwa anashindania, lakini Harmonize kutokea Konde Gang pale atakuwa na vipengele viwili, lakini Marioo Toto Badi yuko na vipengele viwili, lakini bidada kuitwa Nandy anashindania pia na anazungumzia ni vipengele viwili. Mbosso pia yuko na kipengele kimoja, Bella Kombo yuko na kipengele kimoja, lakini Young Lunya akiwa anashindania kipengele cha Best Hip Hop Artist akiwa na kipengele kimoja pia, lakini Abby Chams akiweza kuingia pale kama Best Newcomer yuko na kipengele kimoja, lakini mwanetu akiitwa Jux yuko na kipengele kimoja pale, King Kiba Ali Kiba yuko na kipengele kimoja, lakini pia kipengele cha mwisho ni kutoka kwa Best Music Video ambapo ameweza kuhusika ni director Forex. Hao ni wanetu ambao watakuwa wanashindania hizi tuzo za Trace Awards ambazo zitaweza kufanyika pale Zanzibar na itakuwa ni mwezi wa pili siku ya tarehe 26 mwaka huu 2025.
Spotlight.